Shukran za dhati kwa kuchagua Darubini ya Channel 1, nasi tunakuahidi kwamba hatutokuangusha. Kumbuka mwishoni mwa Darubini nitakuwa nakuletea utafiti. Naitwa Boni Musambi.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Lensa Odingo. Tukianza ni kwa polisi wameanzisha uchunguzi kubainisha kilichomfanya mwenzao kuwaua watu saba kwa kuwapiga risasi kabla ya kujiua usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa Mountain View ulio sehemu ya Kangemi jijini Nairobi.
Afisa huyo wa polisi anasemekana mwanzo alimuua mkewe kabla ya kwenda kuwaua kiholela watu wengine saba na kuwaacha wengine wawili wakiuguza majeraha ya risasi.
Mauaji hayo yaliibua maandamano ya wahudumu wa bodaboda waliowapoteza wenzao wawili kwenye kisa hicho.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa leo asubuhi kwenye barabara ya Waiyaki. Maandamano ya kulalamikia mauaji ya watu kadhaa yaliyotekelezwa na afisa mmoja wa polisi aliyekuwa na hasira. Afisa huyo anasemekana alikuwa kazini usiku. Mwanzo alimuua mkewe kabla ya kuanza kumfiatulia risasi yeyote aliyekutana naye huku akiendesha gari kutoka nyumbani kwake.
Na ujumbe ulipotufikia sisi tuliweza kumobilize our officers ili waweze kwenda tukizuia maafa, lakini vile tulikuwa tunazuia, tulikuwa tunaendelea kupata ripoti ya kwamba amepita hapa na kuna watu wameweza kuuawa.
Kulingana na kamishna wa polisi katika kaunti ndogo ya Kabete, Francis Wahome, bunduki ambayo afisa huyo alitumia ilikuwa na risasi 26 alizotumia kuwashambulia raia, wengi wao wakiwa ni wahudumu wa bodaboda.
Tutakapofika kwenye kina cha jambo hili, hapo ndipo tunaweza kujua hata mikakati ile tutakayoiweka, kwa sababu this is a learning experience.
Lakini wakazi wa sehemu hiyo wanahisi unafiki katika kisa hicho, wakidai kwamba ukweli unafichwa.
Nikapatana mwili ya kwanza Viongo Road. Ai, nikakuja tena kidogo kidogo tena nikapatana mwili ingine. Teremka hapa St. Joseph na nikapatana marafiki wangu tukasimama, nikaongea nao, ndio tukaongea, tukaita maaskari, wakachukua mwili lakini hawakutusaidia.
Kijana ametoka kazini, alikuwa DJ, anaenda nyumbani akashutiwa. Na si yeye pekee, mavijana wameuliwa hii kijijini. Tunaomba serikali ichukue hatua.
Mke wa mmoja wa wahudumu hao wa bodaboda waliouawa alisimulia mara ya mwisho alipoongea na mumewe kabla ya kuuawa kwa kupigwa risasi.
Nimethibitisha kwa pikipiki, nikaona pikipiki yake ndio hii. Nangojea saa niende mochari, niende niangalie mwili yake. I have nothing to do. I'm a mother of three. I have no job. I don't know where to start. He was my breadwinner.
Mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi aliyezuru eneo la mashambulizi hayo alitaja kisa hicho kuwa cha kushangaza na kusikitisha.
Even from Parliament, I think we should now deal with the issue of mental health properly, because it is affecting not just the police officers, but it's affecting almost the whole society. We have seen it in schools, we have seen it in many other places.
Halmashauri huru ya kutathmini utendakazi wa polisi imesema imewatuma maafisa wake kukusanya habari ambazo huenda zikafafanua kilichosababisha kisa hicho, na ikawahimiza maafisa wa polisi watumie njia zifaazo kushughulikia matatizo yao badala ya kuua.
Linalokuna vichwa vya wengi ni je, ni kipi kinachosumbua maafisa wa kikosi? Ruth Wamboi nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Nairobi.